Aje mzee?
Bana fresh ni aje?
Bomba. Kwa mara ya kwanza usi ndani ya pindi.
Bomba. Ndio.
Nikupigia misele nije na kusikia na nini mtaani unavuma vitu kaa hivyo.
Ndio, ndio.
Ya usio. Kwa hiyo nataka kwa vile mtaa unakujua umekuwa underground bado. That's why nimekutembelea ili na watu wengine wakufahamu.
Ndio.
Piga naye story mbili tatu watu wengine wakufahamu au sio?
Yep.
Yeah. Nataka kujua kwanza kabla ya yote jiintroduce mwenyewe watu wakufahamu na nini, wajue unafanya nini kwenye muziki.
Yeah, mimi naitwa Jaba Rhymes, nafanya mziki wa hip hop.
Hip hop.
Yep.
Zile za yo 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 boom, boom.
Ndio, ndio.
Yaani biti ngumu.
Ah, sio ngumu, najaribu kwenda tunajimix yani, unajua kufanya tu aina moja ya mziki unaambiwa hii haiuzi, hii haifanyeje, kwa hiyo tunajichanganya, natumia biti laini kidogo.
Unafanya hip hop laini au ni vipi? Okay, kwa hiyo definitely wewe ni kwamba ni mwana hip hop au unabana pua au sometimes yani upo dynamic maybe, lakini nataka kujua nini unapendelea kwenye muziki.
Yep.
Maybe kama ni hip hop sasa mimi na hip hop au sio kitu kama hivyo.
Yeah, tunapendelea hip hop, yani mi nafanya hip hop. Ila sasa hip hop ina miko yake.
Okay.
Kuna zile biti ambazo ukifanya ile boom bap wenyewe anaita ndo wanasema ndo wanasema ndio hip hop yenyewe, lakini sisi tunajaribu kuto kufuata huo msingi wa hiyo biti.
Baadhi ya biti nzito.
Tunapita kwenye biti yoyote, lakini ili mradi tunachana inakuwa hip hop.
Pamoja sana. Oya, mwanangu kuna kitu anasema hip hop ni ngumu kuliko somo la hesabu. Oya, inakuwaje mwanangu hip hop kuwa ngumu kuliko hesabu? Maana mimi hesabu nilikuwa nakimbia kinoma shule.
Hamna, ni mawazo tu ya watu, ni nyepesi sana
Hip hop nyepesi. Sasa naona watu wengi wanaofanya muziki wa R&B wa kuimba bana pua hawezi kurap. How is it?
kwa sababu hip hop ina vitu vyake, yani kwa mfano misemo, unapokuwa unaandika unatengeneza misemo ambayo mtu anabaki na swali, anakuwa ameusikiza ule msemo, lakini unampa mambo mengi ya kufikiria.
Ndio wanasema hip hop ni ngumu kuliko hesabu.
So
Hiyo ndio vita. Kitu kingine nataka kufahamu lifestyle yako vipi mtaani? Watu wanakuchukuliaje? Labda wanakuona kama msanii, wanakupa hadhi gani? Kwa mfano ni tofauti na wasanii wengine mkubwa mtaani, mtu akiwa anaishi jirani naye anajiona anakuwa proud, yani anajisikia poa kuishi na msanii fulani. Je, imekuwa hivyo kwako wewe underground ambaye hujafahamika bado, watu hawajakuona kwenye manini TV na nini vitu kama hivyo, inakuwaje wewe? Watu wanakuchukulia poa yani hivyo, wanakupa hadhi au
Sio sana, ila sehemu ambao unakaa wanasema nabii akubariki kwao. Ila kuna baadhi ya maeneo mbali na nyumbani napokaa wananikubali, nikifika wanajua Jaba Rhymes.
unajua mwana katimba, mwana wa hip hop
Lakini ukiwa mtaani kwenu pale mmezoeana na nini, mambo mengi inakuwa poa poa.
wanakuchukulia poa au sio? Kwa hiyo wanavyokuchukulia poa unaweza kufikia tu kaanza kuwavimbia kama vile tunavyoona, kwa sababu wasanii wakubwa huwa hawaonekani sana mitaani wakizurura zurura na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kaanza kuwafanyia hivyo.
Hamna,
Okay. Sawa. Kitu kingine nataka kufahamu muziki, kwa nini unafanya muziki tofauti na shughuli zingine? Kwa nini uliamua kuchagua muziki?
kwa sababu nilikuwa napenda yani toka zamani nilijikuta tu napenda yani, sikushawishiwa au kukomvisiwa, ni mimi mwenyewe tu nilipenda nikajikuta nimeingia huko.
Okay. Inamaanisha una talent ya kufanya muziki.
Ndio.
Okay. Fresh. Mwanangu nimempata kama hivi na nini, anasema ana talent au sio? Kwa hiyo anafanya muziki kwa sababu ana talent. Kitu kingine nataka kufahamu, kitu ambacho huwezi kusahau kwenye historia yako ya muziki. Wewe kama underground mpaka dakika hii. I mean hata ukija kuwa star, ni wakati gani mgumu ambao wewe huwezi kuusahau? Umeupitia ukiwa unafanya muziki.
Wakati mgumu ni kuna nyakati ngumu nyingi ambazo nimezipitia.
Nataka nijue moja wapo tu, angalau hata mbili hivi unaambia, mwanangu ile day ilikuwa noma kichizi hivi na hivi na hivi, ilikuwa noma kinoma.
Mojawapo
Hebu niambie.
nilitoa wimbo mmoja hivi unaitwa Mama. Huo ndio ilinipa changamoto, nilikuwa nimezungumza vitu vingi ambavyo vinanihusu. Kwa hiyo baada ya ndugu kusikia hiyo ikaleta shida kidogo.
Labda aliona kama unaweka mambo hadharani au ni vipi?
Unaweka mambo hadharani nini, kwa hiyo siwezi kusahau. Lakini pia changamoto nyingine ni ugumu yani.
Kitu kingine nataka kujua. Kwa nini ma underground mnakuwa mnakwama kwenye mziki, hamtoboi? Nataka kufahamu hicho ni kwa nini mpaka dakika hii wewe haujawa star. Najua maybe umeanza mziki muda mrefu. Sasa nataka kufahamu kwanza umeanza mziki rasmi mwaka gani?
Mimi nimeanza rasmi mwaka 2009. Mwaka 2009 ndo nimeanza rasmi, lakini kabla ya hapo nilikuwa nimeanza toka nipo shule ya msingi.
I mean hapo sasa 2009 labda ukando usharekodi vitu kama hivyo.
Yaani ninaposema nimeanza rasmi na maana ndo nikaingia studio mwaka 2009.
Sasa sikia, Diamond mwanangu ametoboa mwaka 2008. I mean mwaka huo mshikaji naye alikuwa na haso. Kwa hiyo nataka kujua yeye mpaka sasa hivi Diamond kishakuwa msanii mkubwa na nini na nini. Kwa hiyo nataka nijue yeye kwa nini mwanangu wewe mpaka dakika hii?
Kwa sababu yani nafanya mimi kama mimi, sina sapoti ya kutoka sehemu nyingine yani.
Okay.
Ni mimi kama mimi. Sasa unakuta sina kazi rasmi na nini, na mara mimi naungaunga ili mradi mambo yaweze kuwa fresh. Kwa hiyo ndio changamoto inayofanya mpaka leo niendelee kuhaso.
Lakini mimi naamini utatoboa kwa mziki bwana, hawezi kukuacha miaka yote. Kwa sababu unafanya kazi nzuri, kazi zako ni nzuri kiasi cha kwamba muda wako tu haujafika. Ukifika na nini vitu kama hivyo tayari wewe utakuja kusikia ni msanii mkubwa, au sio?
Ndio.
Okay. Plan B yako kwenye mziki namaanisha mbali na social networks na kiki. Ushanielewa, watu siku hizi wanatafuta kiki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka kujua mziki wa sasa hivi wewe binafsi mbali na hizo kiki na nini, ni kitu gani ambacho unafanya ili kupromote mziki wako?
Kitu ambacho nafanya sijaelewa kidogo ulikuwa umemaanisha nini, ila kwa jinsi ambavyo naweza kuwa nimeelewa.
Namaanisha kwamba mpaka sasa hivi hujatoboa. Sasa mbali na kiki, kutafuta kiki ili utoboe, unatumia mbinu gani nyingine ili wewe uje mziki wako kidogo watu wakutambue?
Tunafanya show. Mimi kama mimi kila mwaka huwa nafanya show angalau moja ya kuandaa mimi mwenyewe.
Okay.
So hiyo inakuwa ni sehemu ambayo ina
Watu wanasikiza kazi zako pia wanakufahamu.
ndio.
Ya, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Unapokuwa unafanya kitu chochote au unataka kuanza kufanya kitu, lazima unakuwa na dreams zako kwamba nikifanya kitu fulani matokeo yake yatakuwa haya. Lakini sometimes unaweza baada ya kuanza kufanya hicho kitu unakuta vitu tofauti. Kwenye mziki najua ulikuwa una dreams zako kwamba nikianza kufanya mziki lazima kuna mambo fulani nitapata matokeo fulani au faida fulani. Ni kitu gani ambacho ulitarajia utakipata kwenye mziki, afu umefika kwenye mziki unakuta hakipo?
Ya, tulikuwa tunatarajia maisha mazuri, superstar nini, kwa sababu watu ambao tulikuwa tunawafuata waliotuconvince kuingia, tulivutiwa pengine na umaarufu, maisha mazuri, lakini haijawa hivyo mpaka sasa hivi, lakini tunapambana iwe hivyo.
Okay. Au sio?
Yeah.
Pamoja sana. Nataka nikupe shout, wasema shout out kwa watu watano. Watu hao nataka watu watatu unitajie watu ambao sio maarufu, ambao wanakusupport mtaani, maybe wanasupport kazi zako. Hivyo nataka unitajie pia na watu wawili ambao unawakubali, ni wanakuinspire katika mziki, unawakubali. Sasa unataka hivyo, tuanze na hao watu watatu ambao ni wa mtaani na nini, wanakupa support vitu kama hivyo. Shout out kwa watu watatu.
Bana, kuna mama mmoja hivi anaitwa Mama Sara mtaani kwetu pale.
Mama Sara.
Anapenda sana, anasupport, kitoa chupa YouTube nini, anafuata, ana subscribe, ana share na nini, comment kama zote.
Oi, shout out kwako Mama Sara, au sio? Endelea kusupport kama hivi vipaji, au sio?
Kuna dada mwingine anaitwa Rosa Mkoka, naye anasupport.
Okay. Support kazi.
Kuna Rafaeli Rundu hapo, Jaba ngoma vipi safi, yani ile wanakuwa wanasupport kwa namna hiyo.
Okay, pamoja sana. Tunakuja na mtu mbili hizo ambazo zinakuinspire kwenye game, au sio? Mtu mbili zinazokuinspire kwenye game.
Bana mi ambao ni wasanii ambao wanafanya, yeah.
Ambao ni wasanii wanaku.
Kuna Alikiba, yani kitu ambacho kinanifanya ni mkubali huyu jamaa ni mziki wake ambao unakuwa na maadili tofauti na ile timu yetu nyingine ya upinzani. Unapokuwa unasikiliza mziki wa Alikiba ni mziki ambao unaweza ukakaa na mama, mtoto, shangazi nini mkasikiliza.
Okay. Hiyo nimekuelewa. Kwa mbali na kwamba Alikiba anafanya mziki wa kuimba, mwana na rap, lakini bado anamkubali Alikiba kutokana na kama alivyosema.
Yeah.
Mwingine mtu wa pili
Mimi namkubali sana nani Mr. Blue.
Mr. Blue katika watu wanao rap.
Yeah.
Yeah, okay. Kwa shout out kwa Mr. Blue pia.
Instagram ni Jaba Rhymes,
Kuja Rhymes Instagram hapo.
YouTube pale Jaba Rhymes TV, Facebook, Twitter ni Jaba Rhymes hiyo hiyo.
Okay. Okay. Pamoja sana mwanangu, tumefunga session hii na mwanangu nimemtembelea kama vipi. Unaweza ukafollow Instagram pia, unaweza ukafollow Facebook page yetu, utalike pale, utasubscribe WS Evo Online TV utaikuta YouTube pale, subscribe, gonga like, comment pia na kushare, au sio? Bonyeza kikengele ili uweze kupata notification pindi tunavyo update kitu kizuri, au sio? Uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo.